Mwaminifu, tena kwa mara hii tunaomba tunyenyekee mbele zako tena katika jina la Mwokozi wetu Yesu, kwa sababu una mawazo mema unayotuwazia. Tunaona matunda na matokeo ya kile ambacho unakifanya na unakinena, na tunao uthibitifu hata sasa. Tunajua kwamba Mungu anatembea pamoja nasi na tumekuwa tukikuona ukidhihirika kuwa pamoja nasi. Wakati huu tena ninaomba nikupe nafasi ya kutuhudumia, ya kutusikizisha neno lako, ututilie akili za kuweza kulipokea, akili za kulishika, akili za kuliamini kutoka ndani ya mioyo yetu. Neno hili liishi, neno hili lifanyike kuwa sehemu yetu, sehemu ya maisha yetu. Tukizungumza tuliseme, tukipanga mipango tulihusishe, tukiomba tuliseme mbele zako Mfalme. Ninaomba kila aliyeko mahali hapa na wale ambao wanaendelea kuingia tutapokuwa tukiendelea, asiwepo ambaye ataondoka na atamaliza maombi haya bila kuwa na alama ya kimungu imewekwa kwenye maisha yake kama ulivyokwisha kusema. Tuna imani na wewe, tuna imani na neema yako, tuna imani ya kukuona. Asante kwa kunatusikia na unatutendea, katika jina la Yesu, amen. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nilikuwa nimeanza kutokea jana kuongelea jambo linaloitwa kuongezeka. Nikasema kila mmoja afanye dhamira ya makusudi, yangu dhamirie. Hapa tunadili na majitu. Majitu siku zote yanatafuta kukupa kupungua kwenye mambo yote, kwenye kila kitu. Nguvu ya kupungua, kupungua ni nguvu na kuongezeka ni nguvu. Yaani usi unachukulia vitu kimzaha mzaha. Ukiona unajaribu hivi, unaenda pole pole, unaenda unarudi nyuma, unarudi chini, unarudi chini, unarudi chini, unarudi chini. Kiroho unaenda unaanzia juu, unarudi, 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 unarudi. Unajaribu kupata hela zinaanzia huku. Ulimwengu wa roho unatafuta siku zote kufanya mpungue. Jana nilikuwa nawasomea habari ya Farao. Watu wanaongezeka, yeye anatengeneza yale lengo lake wapungue. Ule utumwa ulianzia kwenye kutafuta kupungua, ndicho kilichozaa utumwa. Wakawa watumwa na si miaka michache, miaka mingi mingi, lakini shauri hasa linalotengenezwa wateseke, wateseke ili wapungue. Haleluya! Lakini Biblia inasema kwamba kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Kwa kadri ambavyo mateso yalikuwa yanakuwa ndivyo na kuongezeka pia kukawa kunakuwa, kwa sababu kuongezeka ni nguvu, kama kupungua pia kuliko nguvu. Vyote vinaanzia katika ulimwengu wa roho. Ukiona una maisha yanayofuata trendi ya kupungua au yanaenda kwa grafu ya kupungua, ujue kuna nguvu pinzani inayopinga maongezeko kwenye maisha yako na kwenye mambo yako. Hiyo nguvu amua kupigana nayo. Haleluya! Hiyo nguvu amua kupigana nayo. Kama vile nimewaeleza tangu mwanzo, walipoanza Wanefili wakati dunia inaanza, walianza kama watu tu wametokea, lakini muda si muda wakawa wameshajaza dunia yote tabia zao na roho yao na matendo yao, kila kitu cha kwao kikawa kimeshawaambukiza hata wale ambao si Wanefili, hata wale watu ambao walikuwa ni wa kawaida Ndani ya muda si muda, wote sana sana tofauti ni saizi za miili, kwamba Wanefili ni wakubwa halafu hao ni wadogo wadogo, lakini maisha wanayoishi, matendo wanayoyaishi, uharibifu wanaofanya unafanana. Wote wamekuwa kama mashetani, hata wale ambao kwa asili hawakuwa mashetani. Kwa nini? Kuna nguvu ya kupungua ilikuwa inawaandama au inashindana nao wale watu wengine wa kawaida, na ile nguvu ilikuwa inatoka kwa Wanefili. Haleluya, haleluya, haleluya. Baada ya muda, Mungu anatazama dunia, anaona haifai tena, kila kitu kimeharibika, dunia imeharibika, watu wote wameharibika. Mungu akasema najuta kuwaumba, na akaamua kuangamiza dunia yote yote yote, watu wote, dunia yote akaifurikisha kwa maji yote. Akabakia mtu mmoja na familia yake, ambao yule mzee anaitwa Nuhu, alikuwa peke yake ndiye mcha Mungu dunia yote wakati huo. Nuhu peke yake, wengine ni wameharibika, na si kidogo, ni uharibifu unaotisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa kupungua ni nguvu, ni mawili, kimoja kinaongezeka, kingine kikipungua. Ni nguvu pinzani, nguvu shindani. Moja ikizidi nguvu nyingine, ile iliyozidiwa nguvu inapungua, na ile ambayo imeshinda nguvu inazidi kuongezeka. Kwa Mungu alichokifanya wakati alipokuwa anatafuta kizazi ambacho kutoka katika hicho Yesu atazaliwa, akamchukua Ibrahimu, akamtoa huko alikokuwa, akamwambia toka kwenye hii nchi uende kwenye nchi nitakayokuonyesha. Ukifika pale kwenye ile nchi nitakuongeza. Unasikia hayo maneno? Ngoja tuyasome. Mwanzo sura 12. Bwana akamwambia Abrahamu, mstari wa kwanza, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa. Maana yake namwambia nitakuongeza na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa maneno hayo Mungu alikuwa anazungumza maneno ambayo ndani mwake alikuwa anatia nguvu ambayo haishindaniki, yani hakuna kitu kinaweza kikashindana nayo kwa vizazi vyao vyote. Ni matamko, lakini ndani mwake ni nguvu na yataishi kama agano kwa vizazi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haikuwa kwamba ni maneno ambayo hayana masharti au utaratibu. Kulikuwa na utaratibu ambao lazima wao wauzingatie, ambao ndio siri za ile nguvu, kama mnavyojua kwa Samsoni. Samsoni hakuambiwa tu wewe ni mwenye nguvu, utakuwa na nguvu za kuwashinda Wafilisti, lakini pia aliambiwa na utaratibu Atakaozingatia ili kuhifadhi ile nguvu isimpotee. Tunakwenda pamoja? Ili kuhifadhi ile nguvu isipungue au asiipoteze. Na hicho kizazi cha Ibrahimu nacho kifuatilia vizuri, kilipewa utaratibu. Kwa mfano, Ibrahimu ili aipate, ilikuwa ni lazima atoke kwenye nchi ile aende kwenye nchi ya Bwana aliyomwambia. Angesema niongezee nguvu hapa hapa, asingeipata. Haleluya. Utaratibu uliomtaka apate zile nguvu ilikuwa ni lazima kutoka pale alipokuwepo ili aende pale Mungu anapomwambia kwenda. Hilo ndio siri inayofanya zile nguvu ziwe kwake na asipokonywe zile nguvu. Haleluya. Na kwa hiyo kitu tunasoma sasa hivi ndicho nachotaka kukielezea hapa. Naomba twende katika kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo sura 26 mstari hasa nayosemea ni 12 mpaka 16, lakini naomba ili tutengeneze dhana vizuri usome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 au wa 4. Sikiliza. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Unasikia hiyo maneno? Usitoke ukashuka kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe. Kama Biblia unayotumia ni ya kwako, ukiweka mstari hapa hakuna atakayekudai. Weka huo mstari, weka mstari kwenye hilo neno limesema kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo Mungu kuwa pamoja nawe si jambo automatic. Anakuwa pamoja nawe katika utaratibu wa kanuni fulani. Haleluya. Na utaratibu wa kanuni ile ukiupoteza, umepoteza pia na Mungu kuwa pamoja nawe. Ni vitu vinaenda hivyo. Haikuwa bila sharti au bila kanuni. Kwa Ibrahimu alipoambiwa toka, kutoka kulikuwa na maana sana. Ukisoma mstari wa 5 unasema hayo niliyafanya kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Hicho ndicho kumfanya Ibrahimu akamaintain zile nguvu. Zile nguvu hazikumtoka. Hazikumtoka kwa sababu Mungu alimpa kanuni zitakazofanya zile nguvu zihifadhiwe juu yake au ndani mwake. Ibrahimu Mungu anamsifia, anasema baba yako Ibrahimu alizingatia. Haleluya, alizingatia. Na kwa hiyo miaka yake yote nilikuwa pamoja naye. Kwa hiyo anamwambia Isaka, usishuke kwenda Misri, kaa ugenini kwenye hiyo nchi ambayo nimekuambia. Ni kwenye hiyo nchi ndipo ambapo mstari ule wa 3, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote.
Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Sasa mstari wa 12 unasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Unaelewa hayo maneno? Kule juu anasema ile nchi nitakayokuambia au nitakayokuonyesha. Akakaa hapo, wakati huo kuna njaa. Haleluya. Anajaribu kwenda Misri kwa sababu anajua Misri kuna unafuu na amefuata historia. Ndio maana juzi nikawaambia kuna wakati inabidi ujifunze kusikia Mungu anatoa maelekezo gani kwa wakati huo. Siri ya kufanikiwa kwako haitegemei mazoea yako. Mambo yaliwahi kuwa hivyo na namna hivi na namna hivi. Wakati mwingine inabidi ufundishe moyo wako na akili yako kutaka kuelewa Mungu sasa hivi anasema nini, Mungu sasa hivi ananielekeza nini, nini nakipata kama wazo la Mungu au kama elekezo litokalo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa na historia na uzoefu kwamba baba yake kwenye njaa kama hiyo alienda Misri, na kwa kweli Farao wa Misri alimpa Ibrahimu zawadi nyingi sana kama njia ya toba, kwa sababu yule Farao alitaka kuchukua mke wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu alisema huyu ni dada yangu. Baadaye alipogundua ni mke wake na Mungu amemwadhibu kwa sababu ya kutaka kuchukua mke wa Ibrahimu, ili kulisafisha lile kosa, alitoa zawadi nyingi sana sana. Kwa Ibrahimu akarudi, mfalme wa Misri amempa vitu vingi vingi, watumwa, wajakazi, nini, vitu vingi. Akarudi amesheheni. Na miongoni mwa wajakazi aliwapata kwenye hiyo safari ni pamoja na mtu anaitwa Hajiri, ambaye ndiye baadaye alikuja kuwa matatizo hapo nyumbani. Alimpata kama zawadi kwenye hiyo safari. Sasa yule mzee, yule kijana, si ni kijana, si alishakuwa mzee na yeye, Isaka akajua nikienda Misri nitarudi vizuri kama baba alienda karudi vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoona njaa kama ile ile imeanza tena, akasema Misri ndio makimbilio. Akataka kwenda Misri. Na kuna watu wana kitu ya hivyo, kila akipata tatizo anakaa Misri kake anaendaga. Haleluya. Anakaa Misri yake anaendaga, anakatabia fulani anakatengenezaga. Haleluya. Lakini sikiliza, akasema usifuate ulivyozoea wala hiyo historia. Kaa hapa, kaa kwenye hii nchi. Maana ukisikia ametoka ameenda Gerari, usifikirie alikuwa amehama nchi. Ukiwa unaelewa ramani zile, ile mipaka Mungu aliyokuwa amempa Yoshua na Musa ya ile nchi, hiyo sehemu inaitwa Gerari, ambayo ndio Wafilisti wanakaa, ambao ndio siku hizi tunaita ukanda wa Gaza, imo ndani ya ile nchi iliyokuwa ilikuwa ndani. Kwa alikuwa amesafiri tu kutoka hapo, sijajua alitokea Hebron, nadhani alitokea Hebron kwa sababu wazazi wake walizikwa Hebron. Baba alizikwa Hebron na mama alizikwa Hebron, na nadhani walikuwa ndio hao. Kwa hiyo wakati wa Hebron panaitwa Mamre. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ametoka Hebron, na yule mzee alikuwa na makazi yake hasa Hebron, ndio alinunua kiwanja cha kuzikia na alikaa hapo, na hata Isaka alizaliwa hapo.
Ile sauti iliyokuja ikamwambia mwakani majira kama haya Sara atakuwa na mtoto, walikuwa wako Hebron, ndiko hapo alipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye walikuja kushift wakaenda kule Beersheba, lakini zaidi Hebron palikuwa nyumbani zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nadhani wakati njaa imetokea, alihama tu kidogo kutoka Hebron akaenda kule ukanda wa Gaza kwenye kieneo kinaitwa Gerari, lakini ni ndani ya hiyo nchi hiyo hiyo ambayo Bwana aliwapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiwa kule Gerari, safari inaendelea moyoni mwake, safari inaendelea kwenda Misri. Mungu akamwambia usishuke kwenda Misri, kaa katika hii nchi ambayo nakuonyesha, nitakufanyia haya na haya, lakini kubwa sana nitakuwa pamoja nawe. Kwa lugha nyingine ni kama nawaambia, ukienda Misri ujue umeniacha au nimekuacha. Mimi niko huku, mimi nchi yangu niliyo na agano nayo ni hii. Ukienda nje ya hii, maana yake umeenda peke yako, mimi hatutakuwa tumeenda pamoja. Umeelewa jambo hilo? Ukivuka mipaka ya hii nchi niliyosema kwamba nimekupa na nitakubarikia humu, na baba yako nimwambia hivyo, nitambarikia humu. Kaenda nje ya mipaka hii, ujue mimi hapa ndipo nilipo. Kienda nje ya hapo, umeniacha huku, wewe umeenda peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini akamwambia ukikaa hapa, mimi siku zote nitakuwa niko pamoja nao. Kwa kuna kila mtu kuna mipaka ya jumla kama kanisa, kuna mipaka ya jumla kama mwili wa Kristo, lakini kila Mkristo binafsi pia ana mipaka yake wanaojuana yeye na Mungu. Umenielewa ninachohubiri hapo? Kuna mambo ambayo mimi nikiyafanya bado niko salama kwa Mungu, lakini wewe ukiyafanya hauko salama, kwa sababu kuna namna Mungu, wewe na Mungu mna mipaka mliwekeana. Sawa sawa. Nina maisha yangu ambayo siwezi kukuiga kwa sababu mimi na mipaka yangu na Mungu tuliyowekeana, na mimi najua nikivuka humo najua Mungu tumeachana. Lakini wewe unaweza kufanya hivyo na bado Mungu mko pamoja, kwa sababu wewe mipaka yako ni mingine. Haleluya. Lakini tukiishi kama jamaa ya kanisa la mahali pamoja, pia tuna mipaka kutegemeana na mchungaji wa kanisa husika, kama kweli aliitwa na Mungu na wakati wa kuitwa kwake akapewa maelekezo ya kanisa analolijenga ni la namna gani, si ndio? Wachungaji hatufanani, kila mchungaji anajua maelekezo aliyopata kwa Mungu ya namna atavyoenda kujenga kanisa. Kila mchungaji ana maelekezo yake ya kimungu. Sasa nikiwa nachunga kanisa kama hivi katika mipaka ile, halafu Mungu labda ametuchukua sisi hapa, tuko katika uvuli wa kanisa hilo linalochungwa ndani ya mipaka ile aliyopewa mchungaji. Maana yake ni kwamba ukianza kuishi tofauti na ile mipaka, umo humu, lakini unaishi tofauti na ile mipaka, unaweza kuishi maisha ambayo Mungu hayuko pamoja na wewe. Haleluya. Labda umechukua mchungaji mwingine aliyepewa na Mungu na yeye kwa kanisa lake huko, wewe ukaenda ukachukua ile, unaishi hapa. Salama yako, kwa sababu shirika nadhani hawana Mungu anajua zaidi kuliko mimi kwenye hilo. Kama Mungu amekuita halafu akakwambia nimekupa mchungaji wako ni huyu hapa, maana yake ukienda zaidi ya hapo umeondoka kwenye zizi lako. Hiyo nimesema najua Mungu nadhani hapo sina neno la moja kwa moja la kusema. Haleluya.
Kwa sababu kuna mwingine anaweza kuwa yuko mahali hapa, kumbe Mungu alikuja tu, lakini Mungu anamwambia kwako ni pale. Kuja kiondoka ndio yuko salama zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna mwingine akiondoka ndio hayuko salama zaidi. Na kuna mwingine yuko kule, lakini Mungu alimkusudia kuwa hapa. Akitoka kula kaja hapa anakuwa salama zaidi. Kwa habari ya washirika ni complicated kidogo, lakini sisi wachungaji tunaelewa vizuri. Kila mchungaji, kwa sababu najua wachungaji wengi tumeitwa, japokuwa yawezekana wapo ambao pia walitamani tu bila kuwa Mungu amewaweka. Niliwahi kusoma story moja ya mchungaji mmoja alichunga miaka 11. Anachunga, wala sio kwamba kanisa lilikataa, watu wanakuja, kanisa linaendelea na watu wanaokoka, kila kitu kinaendelea vizuri. Kwenye mwaka wa 11 kutokea tatizo kanisani, alipoanza kuliombea, Mungu akamjibu akamuuliza swali, kwani wewe nani alikwambia kuwa mchungaji? Amechunga miaka 11, kumbe wala hajaitwa kuwa, nadhani alitamani tu kuwa mchungaji, akaingia. Haleluya. Akachunga miaka 11, halafu baada ya miaka 11 ndio anajua kumbe hakuwa mchungaji wala hakutakiwa kuwa mchungaji. Najua hiyo inawapata wengi. Huyo ni bahati yake, alisikia maelekezo ya Mungu. Kuna mwingine maisha yake yote anaendelea kuchunga na Mungu hajawahi kumtuma kuchunga kabisa. Haleluya. Hao nao wapo. Anachunga maisha yake yote, hapati neema ya kushituliwa, wewe sijakuita huku. Naweza kachunga miaka yake yote, siku anataka kwenda kudai thawabu, anaulizwa, wewe ulifanya kazi uliopewa? Unadai mshahara wa kazi ambayo hukutumwa, kazi ambayo hukuajiriwa nayo, unaenda kudai mshahara. Unakuta ofisi ya watu na unaanza kupiga kazi, alafu mwisho wa mwezi unaomba mshahara. Haleluya. Unafika TANESCO unaona kufunga nyaya hii ni jambo napenda sana, unaanza kufunga nyaya, alafu mwisho wa mwezi unaenda kuomba mshahara. Kwenye kitabu cha waajiriwa haumo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nina hakika kuna watu siku moja wataenda kwa Mungu kudai thawabu ya walivyochunga vizuri, halafu wataambiwa, lakini wewe ulifanya kazi ambayo sijakupa. Na washirika walipata na waliokoka, na pengine idadi kubwa ya hao watu wako mbinguni, lakini yeye mwenyewe hakufanya kazi aliyotakiwa kufanya, amefanya kazi ya wengine. Hilo lipo. Lakini kwa nasema kwa wale ambao kwa hakika Mungu amewapa kuchunga, pia najua kwa hakika amewaelekeza wajenge kanisa kwa namna gani na walijenge kwa utaratibu upi. Nina hakika kwamba wote wanafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama wanafahamu, basi watembee katika mipaka hiyo. Wakienda nje ya mipaka hiyo, watafanya kazi isiyo na malipo. Kwa lugha rahisi, watafanya kazi ambayo Mungu hayumo. Ndio lugha rahisi ya kutumia. Watafanya kazi ambayo Mungu hayumo pamoja nao. Kwa anamwambia Isaka, ukienda Misri ujue sitakuwa nimekwenda pamoja na wewe. Na tafsiri yake ni nini ukienda na Mungu hayuko pamoja na wewe? Tafsiri yake ni kwamba utakuwa wa kawaida kama watu wengine, kwa sababu hautakuwa na nguvu. Niwahi kuzungumza kitu kinaitwa uvuli. Uvuli ndio unazaa ile nguvu. Haleluya. Hautakuwa na uvuli, na kwa hiyo hautakuwa na nguvu, na kwa sababu hiyo kila nguvu ya kinyume inayotaka kukupunguza kwenye eneo lolote itakupunguza, maana hutakuwa na nguvu inayoshindana na nguvu ya kupungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nguvu haitakuwepo. Sasa mstari wa 12 Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Kwenye transit, yani mahali ambapo alikuwepo kama mpitaji. Haleluya. Ndizo zinazaa ongezeko, na hizo nguvu hatuzitafuti kwa namna ya akili zetu ya kimwili, tunazipata kwa ushirika na Mungu. Kuna maisha ukishayaishi na Mungu yanakuwa kama mtu anavyoishi na mtu amefanya naye agano. Lile agano linambaindi mtu yule kumtendea kile walichoagana. Kuna maisha ukiyaishi yanambaindi Mungu kukutendea alichosema atafanya. Haleluya. Kama amesema, kama alivyosema kwa Yoshua, katika miaka yako yote hapana kuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Ni hivyo. Labda utoke tu kwenye kale ka mpaka, lakini maadamu unaishi ndani ya ule mpaka, haitajalisha nani anatokaje, anakujaje kinyume na wewe, utamwona akipita na kuanguka, na wewe ukibaki umesimama. Haitajalisha nani atapanga akumalize, upungue, ushuke. Atakuona unazidi kuinuka na yeye anazidi kushuka. Atakuona unazidi kuongezeka na yeye anazidi kupungua. Kesho nadhani nitamalizia kipengele cha nguvu ili tuende kitu kingine, lakini nitazungumza kitu kilichotokea kati ya Sauli na Daudi. Haleluya, haleluya. Ndicho nitakachosema kesho, jinsi ambavyo Sauli hakujua kwamba ndani mwa Daudi kuna nguvu ya kuongezeka, akajipanga kushindana na Daudi kwa namna alivyoweza vyote, lakini hatimaye mwishoni Biblia inasema nyumba ya Daudi ikazidi kustawi na nyumba ya Sauli ikazidi kudhoofika. Hizo ni siri nataka kanisa mwanze kuzijua. Haleluya. Hizo ni siri nataka watu wa Mungu waanze kuwa wanazijua. Mwishoni ilifika hatua matokeo yakajidhihirisha wazi wazi. Nyumba ya Sauli inadhoofika kila kunakokucha, na nyumba ya Daudi inazidi kustawi kila kunakokucha. Kwa sababu ndani mwa Daudi na juu ya Daudi kulikuwa na nguvu ya ongezeko, na juu ya Sauli kulikuwa na nguvu ya kupungua. Haleluya, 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 haleluya. Naomba tusimame. Naomba tuendelee na ombi lile la jana. Kama jana ilikuwa mara ya kwanza ulikuwa hujadaka vizuri dhana yenyewe, na mimi ninapoenda kuhubiri leo siku ya pili jambo hilo, kuna kitu umeanza kukidaka. Nataka nikueleze vizuri kwamba Yesu alitoa kanuni akiwa anazungumza habari ya majitu ya kiroho, majitu, giants in the spirit. Akasema huwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu ukamnyang'anya vitu ambavyo ameteka anavyo bila wewe kuwa na nguvu kuliko yeye, halafu ukamkamata ukamfunga. Huwezi. Kuna maombi tukiyafanya yanakwenda katika kiwango ambacho yule mwenye nguvu anajiona hafurukuti, amefungwa tayari. Haleluya. Lakini kuna ufahamu pia tukiwa nao. Nimewafundisha mara nyingi, maombi si maombi peke yake. Maombi yasipofanana na ufahamu yanaweza kuwa maneno tu ya kawaida. Haleluya. Na baadaye yakavuka viwango, yakafika level ya kuwa kama uaguzi. Haleluya.
Maombi yanahitaji pia mtu anayeomba awe na ufahamu, awe anajua adui yake ni wa aina gani, kanuni za adui zake zinafanyaje kazi. Haleluya! Jeshi la adui limejipangaje na linapangwaje? Halafu akiomba anajua namna ya kumkabili yule adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akasema mwenye nguvu humnyang'anyi vyenye vitu ameteka, viko kwake na ni vyako na vilikuwa haki yako, lakini ameviteka. Huendi tu kasema nimeijia. Haleluya. Huendi tu kwa mtu mwenye nguvu ameteka vitu ambavyo we unajua ni haki zako, huendi tu ukasema nimeijia. Unaenda na nguvu, na yeye anajaribu, lakini anagundua unamzidi nguvu. Baadaye unamfunga, hafurukuti tena. Kisha mfunga, unachukua kama unavyotaka na kwa kiwango unavyotaka. Ndicho kilichotokea kwa wana wa Israeli wakati wanatoka Misri. Walikubali hawa wana nguvu kuliko sisi. Zile nguvu walishindana nazo kwa miaka 400 wakitafuta zipungue, wakawapiga mijeledi wakitafuta zile nguvu zipungue, wakawatesa kwa kila walivyoweza wakitafuta nguvu zipungue. Wengine wakajaribu kuwaua wakitafuta nguvu zipungue, wakajaribu kuwatosa wengine mtoni wakitafuta nguvu zipungue, wakafyatua matofali kwa mateso makubwa nguvu zipungue. Lakini siku ya mwisho walikiri hawa wanatuzidi nguvu. Waliwapa fedha, wakawapa dhahabu, maana unajua hawa wameshatuteka tayari, wameshatuzidi nguvu, hawa nguvu zao hatuwezi kushindana nazo. Haleluya! Wakajua wameshatuzidi nguvu, waliwapa, walikuwa na wapa, chukua, chukua, ondokeni, mnatuzidi nguvu. Na mfalme wa Gerari alisema hivyo, chukua hizo ng'ombe zako, chukua na hizo mbuzi zako na hizo kondoo zako, chukua na mavuno yote uliyovuna hapa, nenda nayo, lakini usiendelee kukaa hapa, una nguvu nyingi, hatuwezi kuaccommodate hapa. Hapa ulipo sisi, wewe hutoshi hapa, wewe ni mkubwa mno, una nguvu nyingi, Hatukunyang'anyi chochote, nenda na vitu vyako vyote, lakini utoke hapa, una nguvu nyingi kuliko sisi. Adui unamfikisha hapo, mnefiru unamfikisha hapo, anakuachia kwa jina la Yesu. Biashara zako zinaanza, ndio unaanza kuona biashara zinaachiliwa sasa. Unaanza kuona kama nilikuwa nashuhudia mama pale, watoto wanaachiliwa. Unaanza kugundua kuna vitu vingi vinaachilia. Neema kwenye huduma yako inaanza kuachiliwa. Kibali mbele za watu unaona kinaachiliwa. Kuna vitu vingi sana unaona sasa vinaanza kuachiliwa. Kumbe kuna vita umefanya, halafu yule mpinzani amefika level akasema huyu ananizidi nguvu, huyu ananizidi nguvu, huyu siwezi kuendelea.
Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe
Aseme mimi ni tajiri. Hatutakubali tena kujitazama kama panzi, hatutajitazama tena kama adui aonekanaye mbele zetu kama jitu kubwa. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu, tunachukua imani ya kumshusha adui na kumfanya mdogo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu aliye hai. Tunachukua imani ya kuifanya nguvu yoyote ya upinzani, nguvu yoyote ya kupungua kwa nyanja zote, tunaifanya kuwa ni ndogo, na sisi tunajichukua kama walio juu na kama walio na nguvu katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, hii ndio imani ambayo sasa tunaichukua ndani mwako. Hii ndio imani ambayo sasa tunasimama nayo. Imani hii alisimama nayo Yoshua, akasimama nayo Kalebu, walioonekana majitu makubwa. Kalebu akawaita chakula, Yoshua akawaita chakula, wakasema twende tukatamalaki nchi iliyoitwa inakula watu, wao wakaita ni nchi njema sana, wakaibadilisha jina tofauti na ambavyo ilionekana na wengine waliiona. Nasi mazingira tuliyokuwa nayo tunabadilisha hadi sasa katika jina la Yesu. Mazingira yale ya kutisha tunabadilisha hadi ya kutisha katika jina la Yesu Kristo. Tunaona kama mazingira mema ambayo katika hayo twaweza kustawi katika jina la Yesu Kristo, kama mazingira mema ambayo kwa hayo twaweza
Akaniambia kilichotokea wakati mfalme wa Gerari anamwambia Isaka kwamba ondoka kwetu, wewe una nguvu kuliko sisi. Akaniambia ni mfano mtu ametaka kumeza kitu lakini hakimezeki, hana uwezo wa kukimeza, kimemshinda. Amejaribu kutafuna kilainishe, kimemshinda. Moto wake na ugumu wake hakiwezi, basi ameamua kukitema. Walimtoa Isaka si kwa sababu walikuwa tu wanamsihi aondoke kwa sababu tu amewazidi utajiri. Walimtema kwa sababu ni tishio. Walimtema kwa sababu walipojaribu kushindana naye, walipojaribu kumpunguza awe kama wao, walimshindwa. Ni aina ya mtu ambaye walikosa wamwekeje na wamweke wapi ndani ya hiyo nchi, wamhifadhije, anatosha wapi? Sijui kama hii ilikuwa mnaielewa. Walifika wakaona huyu hana mahali anatosha hapa, ni mtu ambaye hatuwezi kabisa kumakomodate mahali hapa, hatoshi, hana mahali anaweza kuwa, hana mahali nguvu alizonazo, uwezo alionayo, neema alionayo, kila alivyo huyu mtu ametuacha mbali. Tukishindana naye, tukijaribu hata kumfanyia hila, tukijaribu tumuue, tukijaribu tumfanyie hila, labda ng'ombe zake wafe, biashara zake, kazi zake ziharibike. Ni kama ni mtu amemeza moto haumezeki, ni kama mtu ameweka kinywani mwake pilipili, analazimika kuitema, maana hana namna anaweza kuistahimili. Kwa lugha rahisi, hawakumtoa kwa sababu tu wanataka awachie nafasi, walishindwa kumstahimili, walishindwa kumumudu, walishindwa kumstahimili. Na ndicho Mungu alichokuwa ananiambia kwamba amekifanya jioni ya leo kwenye kanisa hili na kwa maisha ya watu walioko mahali hapa. Kuna nguvu iliyokuwa inashindana na wewe. Mungu amesema imefika level haiwezi kukumudu, lazima ikuteme. Kuna nguvu inawatema watu leo, kuna maskini inawatema watu leo, kuna maonevu yanatema watu leo, kuna magonjwa yanatema watu leo, kuna mikosi nayo inatema watu leo. Inakutema si kwa sababu inapenda kukutema, ni kwa sababu hata ingetaka kukumeza haiwezi tena kukumeza.
Pakashaka ya moseke ya pakaraboseke ya mokoseke rapakashapoko ya bazaka redorabashapoko ya bagaseke ramashapoko ya bagaseke. Ni siku kila kilichojaribu, option moja ni kutema, maana hautamezeka tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haitawezekana tena, haitawezekana tena. Yakarababa, yakarababa, yakarababa. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mungu anaigusa mikono yako, Mungu anakugusa. Utakuwa kama mwali wa moto, kama pilipili kinywani mwa mlaji, hautamezeka tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maandiko yamesema Ibilisi kama simba angurumaye anatafuta mtu wa kumeza, na wengine alimeza. Kama sio kukumeza wewe, alimeza huduma yako. Kama si kumeza huduma yako, alimeza uchumi wako. Kama si kumeza uchumi wako, alimeza afya yako. Kama si kumeza afya yako, alimeza ndoa yako. Kama si kumeza ndoa yako, alimeza watoto wako. Kama si kumeza watoto wako, alimeza mafanikio yako. Katika namna zote alikuwa amemeza vitu vingi sana. Leo ni siku ya kutema, leo ni siku ya kutema. Vilivyomezwa vinatema, vilivyomezwa vinatema. Leo ni siku ya kutema, leo ni siku ya kutema katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Leo ni siku ya kutema. Kilichomezwa kinatema leo, kinatema leo, kinatema leo, kinatema leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Jesus. Something historical is taking place. Kitu kikubwa cha kihistoria leo kinatokea. Jambo kubwa la kihistoria leo linatokea. Jambo kubwa la kihistoria leo linatokea. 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 Jambo kubwa la kihistoria leo linatokea jioni ya leo. Jambo kubwa la kihistoria linatokea jioni ya leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai. Yakaraboseke. Yakaraboseke yabozende. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ramashaka raboseke. Ramashapoko ya bazanda raboseke. Yamandaraboko ya bagasaka. Karamondo ya bazanda raboseke. Retereboko ya bagatakaseke. Karamondoroboshepoko ya bagaseke. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh, yabasaka. Sante Yesu. Sante Bwana Yesu. Naomba mshukuru Mungu, imeshakuwa tayari. Shukuru Mungu kwa sababu imekuwa katika jina la Yesu. Baba, tunakurudishia utukufu. Umetenda mambo ya ajabu, mambo jicho halikuona wala sikio halijawahi kusikia, mambo ambayo umeandalia wakupendao. Leo umeyadhihirisha kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Leo umeyafunua kwa Roho Mtakatifu na umeyatenda katika Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akudhihirishe, Mungu akudhihirishie, Mungu akubariki.